Aha, karibu tena mtazamaji wa Simulizi Media. Babu Owino, mbunge wa Embakasi Mashariki, amefutilia mbali uwezekano wa kuhamia muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto. Hata hivyo, ameeleza hitaji moja ambalo iwapo William Ruto ataweza kumfanyia, basi ataweza kutoka katika muungano wa Azimio la Umoja na kumuunga mkono William Ruto. Mwanasiasa huyo anadai kuwa ana akili nyingi ya kumuunga mkono Rais William Ruto na kwamba akiweza kupewa nafasi ya juu katika muungano wa Kenya Kwanza unaotawala angeunga mkono Kenya Kwanza. Nikirejelea maneno yake, alisema kuwa ninaamini Ruto angeniona kuwa wa bei sana, labda kama mwalimu mkuu, lakini ni shida kwa siku zijazo, sio kwa sasa. Ni mimi tu katika Azimio nina uwezo wa kusimamia kila mbunge wa Kenya Kwanza. Kwa sasa nataka kuzingatia kuhusu kutetea raia wa Embakasi Mashariki na kupitisha sera zinazonufaisha Wakenya, alisema mwanasiasa huyo ambaye kwa muda alikanusha, sasa anadai kumtambua Ruto kama rais aliyechaguliwa kihalali. Kutokana na hayo, anamshauri rais kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya. Nilipokutana na Ruto bungeni, nilimweleza kuwa ametuzidi ujanja, anapaswa kutimiza ahadi zote alizotoa kwa Wakenya wakati wa kampeni. Ni pendekezo langu kwake, Babu Owino aliweza kunukuu. Hapo awali Babu alikuwa ametabiri kwamba Raila Odinga, kiongozi wa ODM, angekuwa rais na kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Katika mahojiano na runinga NTV katika sehemu iliyopewa jina la Why Raila Lost, Babu Owino alisema kuwa mara kwa mara yeye hupata shida kulala kwa sababu ya kushindwa kwa Raila Odinga. Alidai kuwa amepata nafasi katika baraza la mawaziri, ikiwezekana katika wizara za mambo ya ndani au wizara ya elimu yenye ushawishi. Nikinukuu, mara kwa mara mimi huamka usiku wa manane nikijiuliza ni nini hasa kilifanyika. Nilijua nisingekaa katika ofisi hii kama Raila angeshinda. Nikiwa waziri wa elimu au mambo ya ndani ningekuwa nikiwahudumia Wakenya, lakini sasa tazama kwangu, Babu Owino aliweza kuiambia runinga NTV katika mahojiano hayo. Nikirejelea taarifa iliyoweza kunukuliwa na tovuti ya Aminika ya habari ya Nairobi Leo, nikinukuu ilisema hivi: Babu Owino said he is too expensive for President Ruto's side, but he would consider joining if this special offer is made. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake Babu Owino na William Ruto?